Kididi FM. Kama kawaida, this is your number one radio station katika kaunti nzima ya Taita Taveta na viunga vyake. Bana, kama kawa kama dawa, nipe maua yangu, niite Kaka J, Kaka Juma, kijana mwenye sifa zake jamani, ukipenda unaweza niita Father Aroko. Nakwambia leo bana, msikilizaji, mambo ni kibao. Kuna huyu mshikaji mmoja, kuna huyu jamaa mmoja hapa ambaye yeye ameamua bana kusema kwamba vipaji, yani ameamua kuingia pale kwa jamii kabisa na kuamua pale kuamsha jamii. Mimi kitu ambacho kinashangaza sana msikilizaji, tumekuwa na ishu sana na mambo ya sanaa, tumekuwa na ishu tukimlaumu pale waziri wa kaunti, wasanii wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba bana hatusikiki, hatusaidiwi, lakini pamejitokeza mtu mmoja ambaye msikilizaji bana ameamua kuleta matumaini pale kwa waigizaji. Umeweza kumsikia pale Dr. Mamish ameweza kuongea, ameweza kuongelea pale mchango wake mkubwa sana ambao Athanas Mbele ameweza kuleta pale katika maisha yake. Aliweza kumtoa katika viwango fulani akamweka katika level fulani. Sasa leo Mwenyezi Mungu katujalia, tuko naye hapa ndani ya mjengo, nataka tupige story naye tuweze kujua mambo mengi kuhusiana na Athanas Mbele. Kumbushe tu ya kwamba 92.1 ndio redio peke yake ambayo ina support vipaji. Usikuwe pale nyumbani wewe ni msanii, wewe ni mwigizaji, ukawa unasema umekosa airplay, sijui umeenda ukaitishwa sijui shilingi ngapi, utakuwa muongo ndugu yangu. Athanas Mbele, mambo vipi?
Poa sana kaka J, niko fresh sana.
Uko fresh eh?
Nasikia tu raha kuwa hapa Kididi FM 91.2.
Aha, 92.1.
92.1.
Yes.
Nafurahi sana.
Nilikuwa dhani bana tapata jamaa mmoja mkubwa. Eh, yani
Ah, huyu ni kijana tu mdogo, lakini roho ndio kubwa.
eh, roho ndo kubwa.
Yeah,
Kwa hiyo sikuwa nimekosea, nilikuwa hapo karibu na kupata jawabu hapo. Kwa, kwa, kwa msikilizaji ambaye anasikia sauti ya Athanas Mbele kwa mara ya kwanza, labda angetaka tu kukufahamu kidogo, mwelezee Athanas Mbele ni nani?
kabisa kabisa. Ah, asante sana kaka J. Kwanza nataka nipongeze kipindi.
Asante.
Na pia nikupongeze kwa kazi nzuri unafanya kwa uweledi sana.
Aha. Yes.
Na wewe kama kijana mwenzangu, nasikia raha sana kukuona unafanya mambo kama haya, na pia kwa mchango wako kwa vijana, na pia kwa mwaliko wako kwa hawa vijana wasanii tumekuja nao na mimi pia.
Mhm. Asante sana. Aha. Yes. Mhm.
Na Athanas Mbele ni kijana mzaliwa wa Taita Taveta, natokea maeneo ya Mwafunja.
Yes. Mwafunja.
Kuna area inaitwa Mrumenyi pale Mwafunja.
Mm. Mhm.
Lakini siku hizi tunaita Norway.
Aha, Norway.
E,
Yaani from Mrumenyi to Norway.
sahii tunaita Norway. Ninatoka pale area za Werugha.
Yes.
Na huyu kijana amelelewa tu kwa hali ya kawaida ya uchochole sana,
Aha. Yes.
lakini nikaweza kutia bidii na tamanio langu kubwa lilikuwa ni kubadilisha hali ya nyumbani.
Mhm. Aha.
Najua wasikilizaji wengi wanaosikia, wasanii wengi wanafanya bidii waweze kubadilisha hali ya kwao na ya kwake pia.
Mhm. Hali zenye. Okay. Yeah, yes.
Yeah, so huyu ndo Athanas Mbele.
Mhm.
Zaidi ya hivyo, mi nikaenda chuo kikuu nikasomea taaluma ya finance, uhasibu, na nikafanya kazi kwa benki kidogo.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Nikakutana na watu wengine wawili amazing sana.
Mhm.
Nikakutana na Lulu Hassan na Rashid Abdalla.
Aha. Okay.
Watu wakabadilisha historia ya maisha yangu kabisa.
Mm. Mhm.
Nikaanza kujua mambo ya sanaa, tukaanza kutengeneza vipindi kuanzia Moyo, tukakuja Aziza, tukaenda Sultana, tukakuja Maria, Beki, Neema na zingine pia tunafanya, kuna Zari, Huba, Mizani.
Yes. Mhm. Yes. Aha. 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 Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Najua hizo zinaonekana sana pande pande ya Tanzania, na hivi karibuni tumeanzisha ingine pia inaitwa Noma, iko NTV.
Yes. Mhm. Kwa hivyo unataka kusema hizi sinema zote hizi Athanas Mbele amechangia pakubwa kuhakikisha kwamba zinakuwa success.
Nimechangia, nimeweka mchango mkubwa, na si hivyo peke yake, hawa wasanii wa Taita Taveta wenye vipaji pia wamechangia.
Mhm. Aha. Yes. Yes.
Mwaka uliopita tulikuwa na idadi ya Watu zaidi ya 37 kuanzia wasanii. Mwaka uliopita tulikuwa na watu zaidi ya 37 kuanzia wasanii, wapishi na dereva, na ni kwa sababu ya uwezo wao, sio kwa sababu wamejuana na mtu, lakini uwezo wao. Kile tu tunajitahidi kufanya ni kwamba wakati wewe umepanda juu, ukapanda kwa mti mfano, ukakanyaga tawi la kwanza, ukaenda tawi la pili, tawi la tatu na la nne, ukafika juu. Unajua kuna watu wanakata hizo matawi zilizo chini zile wamekanyaga, na kuna wengine wanaangusha kamba wavute wengine juu. Kwa hivyo mimi nikaamua wacha mimi niwe na yule wa kuangusha kamba, niwe navuta wengine juu.
Kwa hiyo sasa labda nikuulize Athanas Mbele pale, nikuulize tu swali kwa sababu unajua kuna watu wengi wanajiuliza, wewe labda ushawahi labda kuwa ushaifanya mambo ya uigizaji, mambo ya mziki, kwa sababu labda ukiwa na passion na mambo kama yale, basi ni lazima uangalie hao wengine ambao wako huku chini uweze kuwaamsha juu. Wewe mwenyewe ushajihusisha na masuala ya uigizaji ama masuala ya mziki?
Kwanza kabisa mimi nikiwa shule nilikuwa msanii.
Aha, kwa hivyo ulikuwa unaimba pale.
Uimbaji.
Aha. Secular lakini.
Nilikuwa naimba zote.
Oh, secular na gospel.
Hata niko na muziki wangu wa Takupa ucheze.
Uko YouTube? Uko YouTube?
Hauko YouTube, lakini
Oh, nilikuwa nadhani uko YouTube tu confirm tu sasa hivi.
kwa hivyo na pia ukinisikiza sana nikiwa naenda kuongea mahali huwa sikosi kuimba kwa sababu mi naamini sana kwamba sanaa inapeleka ujumbe vizuri kwa jamii. Lakini zaidi ya yote ni kugundua kwamba kupitia sanaa vijana wengi wanaweza wakabadilisha maisha yao. Na mimi nataka kubadilisha maisha ya hao vijana. Unajua vijana wengi wamesoma hawana kazi. Ukiona mtu anafanya usanii, ndugu yangu, sio eti kwa sababu hana cheti. Hao wasanii leo umeinterview hapa wako na vyeti vyao. Lakini wakikosa kazi wanaangalia zile talanta wamepewa. Kwa hivyo watu wenye moyo safi na wale wanataka kuwa viongozi lazima waweze kukuza hizo talanta. Yeah.
Tukiongelea Athanas Mbele Foundation tunaizungumzia vipi?
Athanas Mbele Foundation tunaizungumzia kama mbegu iliyomea alafu ikakuza mti mkubwa. Huo mti unaotoa matunda sasa. Alafu sasa kando na kutoa matunda, kuna baadhi ya wanyama wanaishi chini hapo kwa hiyo kivuli ya mti. Kuna ndege wanatengeneza viota. Wameshi ni moja hiyo ndege. Tengeneza viota pale, inaitaga mayai, tengeneza watoto wake pia nao. Kuna nyuki zinakuja kuchukua asali. Kuna mito zinatoka kupitia kwa huo mto, kwa huo mti. Na pia kuna nyasi zinamea chini. Alafu kuna watu waliochoka. Wakiona huu mti mkubwa wanakuja wanaketi chini wanapata kivuli.
Aha, napata hiyo picha.
Hiyo ni Athanas Mbele.
Athanas Mbele Foundation. Msikilizaji umeweza kujisikilia mwenyewe pale. Sasa mimi labda swali lingine ambalo ningetaka labda kujua, kwa sababu unatokea ile mitaa ya Taita pale, kuna vijana ambao wako Taveta, wako na vipaji na wanasikia kwamba upande ule Athanas anasaidia. Je, hawa ambao wako huku Taveta, hawa ambao nitasema kwamba wako mbali na wewe, je, uko na mpango nao ama vipi?
Hilo ni swali nzuri sana. Kwanza mi sina mpaka. Leo tu tulikuwa Voi, tukakuja hapa Taveta. Lakini unajua ukianza kufagia unaanzia ngapi?
Karibu na wewe.
Chini ya kitanda. Kwako ama pale miguuni. Kwa hivyo na pia sababu ni kwamba wale wako karibu na mimi wananifikia kwa urahisi. Lakini tuko na watu kutoka Mwatate, Samakini hawa tumefanya kazi nao, tumewasaidia pia. Na pia hapa hivi majuzi tumechukua msichana mwingine hapa kutoka Taveta, anaitwa Chaukucha, kama unamjua. Sasa hii anafanya kazi Nairobi, anafanya kwa production. Na tunamwombea Mungu ahame huko kabisa na achukue vijana wengine. Kwa hivyo Nitaendelea kuchukua kila kona. Na sio Taita Taveta peke yake, hata pembe za Kenya. Tunataka hii Athanas Mbele Foundation iwe mti mkubwa kabisa.
Kwa hivyo tumesema hauna mipaka.
Sina mipaka.
Kwa hivyo ni ile pole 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 pole, lakini mtu ambaye ako na maswali labda iko mbali na wewe, iko siku na yeye pia atafikiwa pale.
Kabisa kabisa.
Kuna wasikilizaji ambao wamekuwa labda pale wakitaka kumuuliza ama kuuliza swali kwa Athanas Mbele. Msikilizaji, mimi nitakwambia tupo naye redioni, kama unamsikiliza sasa hivi, kama uko na swali lolote, kama uko na issue yoyote, nakupatia nafasi pale uweze kumuuliza pale Athanas Mbele kwa 0714 1939774. Nambari ya kupiga simu pale msikilizaji, unaweza nipigia kwa 0798 131924.
Yes, naomba niongee naye.
Sungu Master, vipi?
Okay, Bwana Athanas, mambo?
Poa sana.
Okay, mimi nikubig up sana, nimekusikiliza na nakufuatilia.
Asante sana, Sungu Master.
Lakini pia mimi kama mwanamuziki pia niko na swali kwako.
Okay.
Ukisema kwamba una support wasanii, unaangazia nini kwanza? Yaani support yako inalenga wapi? Kwa sababu mimi nikiangalia challenge kubwa kwa usanii wa Taita Taveta ni uwekezaji, ambapo hatuna studio zenye zinafikia viwango vya, you know, kufikia hizi station kubwa, national radios kama ni hizi za Nairobi. So most of the time production quality yetu iko chini. So kwa upande wa foundation yako umejipanga kivipi kwa kusupport wasanii? Second, najua watu Taita Taveta kupata mtu kama wewe, yani tuseme umetumwa tu kutoka mbinguni kusaidia. But tunashukuru na moyo huo huo, na tunaomba watu kama wewe wajitokeze sana. Mimi ni kubig up na pia endelea na moyo huo huo, na tamani pia hata siku moja pia sisi utufikie.
Asante sana, swali nzuri sana. Kaka J, nilikuwa nangoja sana hiyo swali.
Sawa.
Nilikuwa nangoja hiyo swali kwa sababu na labda inaweza ikachukua muda kidogo kulijibu. Kwa sababu plan ninayo kwa wasanii ni kwamba wawe wanajua kuvua samaki. Kwa sababu sanaa imegeuzwa kuwa chambo cha wanasiasa. Sasa utapata kwamba wanasiasa wamewagawanya wasanii. Wako na kikundi tofauti tofauti.
Yes.
Na wakiwaona wanaona kura. Alafu wanangoja tena miaka 5 ndo watafute.
Yes.
Nikakaa chini nikasema, mtu mmoja peke yake kuweka studio za kisasa,
yes,
itakuwa kazi ngumu. Lazima tufunze wasanii kujiwekea vyombo zao wenyewe. Na nikupe mfano tu, wakati tunafanya film production, kamera yenye tulitumia miaka 3 zilizopita hatuwezi tumia saa hii. Vitu zinabadilika. Hata nikifungua studio saa hii, miaka 2 zijazo, equipment za hizo studio tutahitaji kubadilisha.
yes,
Sasa nikiwa mtu mwenye sina maono, nitanunua equipment saa hii, alafu baada ya miaka 2 wakirudi kwangu nawaambia, "Hapana, niliwanunulia studio, niliwafungulia studio wakati ule."
Yes.
Basi mimi sina uwezo tena. Nikaamua kuanzisha kikundi inaitwa Taita Taveta Council of Artists. Na hiyo Council of Artists, tunataka ikuwe na form ya County Assembly, na vile county government ina operate.
yes, yes,
Kwa hivyo tutakuwa na representative wa kila sanaa. Tutakuwa na representative wa masuala ya sports.
Yes.
Tutakuwa na representative wa ma DJs.
Yes.
Labda ma presenter pia. Kuna dancers wamesahaulika sana.
Yes.
Kuna ma camera people, kuna watu pia wanafanya kuimba na maproducer. Na kuna watu wengine wanaitwa ma MCs. Unaona?
Yes.
Hao watu watakuwa 19. Wanatengeneza council.
Yes.
Alafu watachagua viongozi tisa.
Yes.
Kutakuwa na chairman hapo na kila kitu. Na tumeandika hiyo katiba vizuri. Na najua swali kubwa inakuwa ni vipi tutachunga pesa. Alafu watafanya uchaguzi, yes, kila miaka 3. Wakifanya uchaguzi, Sasa hii tunataka kufika ile phase ya certificate itoke, alafu wafanye uchaguzi. Na wakishafanya uchaguzi, mimi najitoa.
Kwa hivyo wakifanya uchaguzi inamaanisha kwamba kama ni ma DJ, kama ni wasanii, kama ni waigizaji, wataweza kusanywa wote kwa pamoja.
Basi watakusanywa wote kwa pamoja, na kule juu kutakuwa na uongozi wao unaitwa executive.
Okay.
Na watakuwa na akaunti yao. Alafu tutarudi kwa hawa wanasiasa wamekuwa wakitutumia.
Yes.
Wale wanataka ugavana wengi. Tuwaulize, kwa development budget unatenga pesa ngapi kwa Taita Taveta Council of Artists?
Yes.
Ili mashindano yao yawe kiwango cha pesa watatenga, ili wasanii wajipangie mambo yao ya sanaa wenyewe. Hawa wasanii wako na akili sana.
Yes.
Lakini tukisema ati tutatafuta sijui mtu tumweke mahali, alafu tumpe pesa ya wasanii awapangie mambo yao, mara nyingi hizo pesa hawafaidi. Na ni model imetumika kwingine na ikawasaidia sana.
Yes.
Kuna mastadium zimejengwa kwa hii county. Mfano Moi Stadium inajengwa. Zile maduka pale Moi, tamani siku moja.
yes,
Mfano, B Classic akiwa anatoka hapa Taveta, ako na show Mombasa.
Yes.
Anaweza andika kwa Taita Taveta Council of Artists, akabeba dancers wake kwa Noah iliyonunuliwa na Taita Taveta Council of Artists. Studio inayoraniwa na Taita Taveta Council of Artists. Hoteli kubwa Taita Taveta, mfano wa Shalex, inaraniwa na Taita Taveta Council of Artists.
yes,
Na furaha yangu itatimia wakati Wiremesh ama Samakini, ama msanii yoyote ataenda hospitali na ako na bima ya afya ya kutibu familia yake.
yes, Yes.
Iko chini ya Taita Taveta Council
of Artists. Amazing.
Ili wakati hata rais amekuja ama waziri wa serikali kuu na anataka kusaidia wasanii, anaenda kwa Taita Taveta Council of Artists.
yes,
Na nikupe mfano wa mwisho tu.
Yes.
Wakati timu zetu zinaenda kucheza mpira, zinatoa wapi magari? Zingine zinafanya mchango kwa WhatsApp.
Yes.
Na zingine zinachukua magari, mabasi ya shule. Na inaniuma sana kwamba Taita Taveta tuko na constituency nne. Ni nini itazuia kila kiongozi waseme tunafanya mchango meja, yes, wa Council of Artists? Watu wakuwe na magari zao. Wewe ukitaka kwenda mahali kuperform, kufanya nini, kuwe na vitu unaweza chukua na kuwe na kamera za kisasa. Timu ya filamu ya Voi ikitaka kamera za kisasa, kuongezea na zile wako nazo, wana apply kwa Council of Artists.
yes,
Tukitaka kupromote kazi zetu za Taita Taveta, tunapitia Council of Artists.
yes,
Tukitaka kufunza wanasiasa, wasanii jinsi ya kutoa product safi, tunatumia Council of Artists.
Yes.
Ndugu yangu hapa ameuliza, nikiwa na support wasanii huwa naangalia nini?
Leo swali la pili nadhani limeulizwa hapa.
Ameuliza, ameshikanisha hiyo swali.
Yes.
Mimi nikisupport msanii naangalia bidii.
Bidii.
Naangalia bidii.
Okay.
Talent is overrated.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kwa sababu kama wewe uko talented footballer na huendi mazoezi, utashindwa kufunga bao. Na kuna watu wanajituma, wanaweka bidii. Na hiyo bidii inaonekana, haifichwi.
Yes.
Mara nyingi napata wasanii wanakuja wanataka platform. Kuna kitu inaitwa platform, lakini hafanyi bidii kufikia hapo. Ukifanya bidii, platform zinakutafuta. Kuna wasanii wengi nimewapigia simu na hawakuniambia wanataka hiyo platform. Nikawapigia tu nikamwambia, "Wewe, tunaenda na wewe Nairobi kesho." Na wanaenda. Kwa hivyo nitaendelea kuchukua wasanii. Mimi kitu nitaomba wasanii, hata kama unaona haijipi, endelea kutia bidii.
yes,
Kuna watu kama mimi wako wengi
ambao wanaweza support pale.
Wanaona, wanatafuta hiyo talent. Na kuna wengine wanakuja pia tunawapatia chance na wanashindwa.
Kwa hivyo mwenye ambaye anakuja anashindwa kupambana pale, inabidi tu amequit tu roho safi.
Roho safi.
Kuna mwingine anauliza hapa, anasema, "Vipi kaka Jay na Athanas Mbele hapo studio?" Anasema anakubali sana kazi ya Athanas. Anasema, "Mimi kama mwalimu nauliza hivi, anafikiria vipi kuhusu hawa watoto wadogo wenye wako na vipaji?" Anasema wenye wako na vipaji. Anasema kama tarehe 17 tuko na sub county games pale Ngongodinyi. Unapafahamu pale?
Ngongodinyi napafahamu.
Ehe, anasema primary. Anaweza fika hapo ajionee vipaji vya watoto. Anasema ni Teacher Mike Mwasaru huyu.
Ameuliza unafikiria vipi pale kuhusu hawa watoto wadogo wenye ambao wako na vipaji?
Asante Teacher Mike. Watoto wako na vipaji, kwanza kabisa tunawahimiza wasome. Kwa sababu wasanii wengi sana nimekutana nao Nairobi wako na vyeti vizuri sana. Yes. Kwa sababu natamani siku moja msanii akuwe na cheti alafu akimaliza sanaa wakati amezeeka, tunamweka waziri. Tunamchukua, tunamrusha mahali kwa sababu ako na cheti.
Ako na cheti pale. Yes.
Kwa hivyo kwanza tunaanzia hapo. Kitu ya pili ni kushirikiana na planners kama vile yeye ana plan, tuweze kusaidia watoto.
Yes.
Kuna timu niko nayo ya walimu tu wamenifuata wa JSS, Junior Secondary.
Yes.
Na kwa sababu ya hii mfumo mpya wa CBC, tuko na mpango mzuri sana wa program za CBC pia, kwa sababu hapo CBC ina pick hizo talanta, inazichukua na kuzikuza.
Yes.
Kwa hivyo pia nitaweka mchango wangu hapo mkubwa sana. Na sio talanta peke yake, hata sayansi.
Yes.
Saa hii kuna program ya kuroll computers, ama classes za JCC, Junior Secondary. At least ni support tu kidogo, na nipende kuambia wasikilizaji, hii mambo yote nafanya kwa pesa yangu ya mfuko. Unajua watu hufikiria niko na wafadhili. Hapana.
Ni bidii yako, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe kujitolea.
Kwa sababu yale mambo unafanya, haufanyi kwa ukubwa wa mfuko, bali kwa ukubwa wa nini? Wa moyo.
Sawa kabisa.
Wakati tulianza uliniuliza nikakwambia moyo ndo mkubwa, sio Hapana.
mfuko. Moyo ndo mkubwa. Yes. Haina shida pale. Tukirejea pale msikilizaji, bado nitakuwa nakupatia nafasi pale uweze kuuliza maswali. Naona jumbe wengi anauliza hapa kama yeye ni Mtanzania pale, anasema ako sehemu za Taita kule. Haina shida. Tukirejea pale msikilizaji, bado nitakuwa nakupatia nafasi. Najua umekuwa ukimsikia tu Athanas Mbele, umemsikia kule katika mitandao, umesikia amesaidia nini, umesikia amesaidia nini. Leo uko na nafasi ya kumuuliza swali lolote lile ambalo unahitaji na utapata jibu. Tutapata mapumziko kidogo msikilizaji, alafu kisha tutarejea. Nambari ya kupiga simu pale ni 0798 131924 pale. Hello Kididi.
Hello Kididi FM.
Yes, mambo vipi ndugu yangu?
Nzuri sana.
Aha.
Naona tu naenda vizuri, pongeza kipindi.
Okay, umeona upige simu pongeze kipindi.
Yes.
Asante sana ndugu yangu.
Tuendelee, tuendelee.
Tuko pamoja sana kaka.
Asante.
Anasema yeye ametulia pale, ameona tu apige simu aweze kupongeza kipindi. Asante sana ndugu yangu. Tuko na Athanas Mbele msikilizaji. Ameweza kukuelezea pale picha kubwa, picha halisia kuhusiana na Athanas Mbele Foundation. Yaani, na kwa sababu bana tuko na artist hapa, tutajaribu kumuuliza huyo artist kama anaweza chora huo mti. Tuone kama kila mtu ataweza kupata nafasi yake pale. Wale ambao wanataka kivuli, wale ambao wanataka makazi, nataka tujue kama kweli wataweza kupata nafasi pale. Lakini hiyo ndio picha halisi, msikilizaji. Anasema, hello hapo studio, anasema mimi ni footballer kutoka LD, tuna team but no support. Ngoja tutarudi kwako hapo. Hello Kididi.
Kaka Juma.
Yes, ndugu yangu, mambo vipi?
Safi sana ndugu yangu, vipi?
Safi sana. Nazungumza nani kutoka wapi?
Nazungumza na Michael kutoka Taita Taveta ndani hapa.
Aha, Taita Taveta wapi? Sehemu gani hivi ndugu yangu?
Niko sehemu moja inaitwa Eldoro hapa.
Eldoro?
Ndio baba.
Safi sana ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana. Aisee, nimekuwa nikimfuatilia kaka bana, nimekuwa nikimfuatilia sana.
Aha, Athanas Mbele.
Athanas Mbele huyu kaka nilikuwa nikimfuatilia sana na nimeona kazi zake nyingi zenye ambazo anazifanya, hakika ni za kufana sana.
Aha.
Ndugu yangu, mimi nimekuwa huyu jamaa, ninatamani hata angalau nimuone, angalau nimpe hongera kwa mkono wangu mimi mwenyewe, kwa sababu Kazi zake zinaonekana. Mimi mwenyewe pia ni msanii wa kuigiza na nimekuwa nikiona kazi zake venye anasupport wasanii.
Kwa hivyo wewe unaigiza.
Anawainua, anawashika mkono. Ukiangalia kama vile ndugu yangu Wiremesh venye ambavyo alimshika mkono. Hakika ni kazi kubwa sana aliyoifanya. Na kulingana na wasanii wa hapa hii Taita Taveta kuinuka bila Athanas Mbele, sioni kama wanaweza inuka. Ule ukweli.
Kwa hivyo unasema bila Athanas Mbele inakuwa ngumu.
Mkono wake. Kabisa kabisa, ndugu yangu, yani huyu jamaa, yani bila yeye sisi hatuwezi enda.
Kwa hivyo unasema imekuwa ni furaha yako, matamanio lako sana kukutana na Athanas Mbele, hata msalimiane tu.
Yaani mimi natamani hata nimuone, hata nimsalimu tu kwa mkono wangu, hakika hongera zangu nimpatie huyo jamaa.
Haya, atakuwa anakujibu hapo. Athanas, unaweza jibu huyu jamaa.
Asante sana. Pia mimi nadhani nitakuja hapo Eldoro. Tuko na tours tutakuwa tunazunguka za kuelimisha wasanii mambo ya Taita Taveta Council of Artists. Kwa hivyo ukisikia Eldoro imefikiwa, tafadhali kuja kaka, tushauriane na tusalimiane. Asante sana.
Yaani itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana na nitajisikia vizuri. Yaani mimi venye ambao nimesikia uko hapo, yaani nilitamani kakaangu hata yaani nikate nauli sasa hivi nichukue baiki nikuje angalau yaani hata nikukute. Kwa maana kulingana na mkono wako venye unatusupport sisi. Hapana, ingelikuwa si mtu mwingine tusingeweza kabisa yani.
Asante, asante sana.
Kutoka Eldoro mpaka town dakika ngapi ndugu yangu?
Kwa dakika ngapi ndugu yangu? Mimi naweza nikafika tu hapo mara moja tu. Niko na bike yangu mimi mwenyewe, si eti naenda kutafuta bike mimi.
Kwa hivyo pikipiki iko na mafuta?
Mbona isikuwe na mafuta tena?
Haya, sawa. Athanas, amua kwanza, kama kuja salimia ama.
Akuje, akuje.
Haya, sawa ndugu yangu, haina shida. Ukifika KCB unapajua?
Napajua vizuri Eldoro town bana, town ni yetu hii bana, hatuwezi potelea.
Haya, sawa. Ukifika KCB first floor hapo ndugu yangu, basi nadhani ukifika hapo tu tutawasiliana.
Nitajisikia vizuri sana wakati nitashika mkono wa brother yangu yani.
Haya, sawa, nitaweza kukutumia, nitakuchukua tu namba yako kidogo, alafu nitakutumia namba yako. So ukifika utafaa kutumia tu jumbe fupi hapo.
Sawa basi, nipe kama 15 to 20 minutes, I'll be there.
Haya, sawa ndugu yangu, asante sana, asante sana ndugu.